Hili, lakini pia na bunge letu tumeshampelekea Mheshimiwa Spika barua kwamba hawa wabunge walioko bunge kwenye hili bunge sasa linaloendelea wana kura za watu wenye albino, ina maana wao hawaoni hili. Tukaomba nao waseme, wakijadili hili hata nusu saa, basi ardhi ya Tanzania itatikisika tu. Wakeri waone uchungu, waseme mbona wanyama wa porini wale sisi tembo haya mamba, mbona wanatafutwa? Kwa mtu mwenye ualbino yeye hafai, si mamba kweli? Unamfananisha na mnyama? Ni mtu, ni binadamu, ni Mtanzania halisi, ana haki ya kuishi, kuwepo duniani na ana mchango mkubwa kwenye nchi hii. Utamuona leo Dr. Possi ni balozi, tena nchi nzuri tu, balozi wa kudumu. Utamuona mdogo wake Ali Possi ni naibu katibu mkuu, tena wizara nyeti ya uchunguzi, lakini ni miongoni mwa wale ambao walienda kuokoa ndege yetu iliyokuwa imezuiliwa Canada. Kwa ni watu wazuri sana, wana msimamo wakisoma watu. Lakini utaona kuna maeneo mengi ambao watu wenye albino wamepewa nafasi hata kama sio kubwa, lakini bila shaka tunakoelekea iko siku mtamsikia nchi ndani ya Tanzania bara, ardhi ya Tanzania bara. Sasa kwa sababu ni nchi yetu, lazima tuijenge wote, naona eh? Kwa hiyo kuna hali hiyo. Sasa baada ya pale tunataka vyombo vyote, nyanja zote zitamke, hata vijiji ambavyo na wao wanapata kura zetu, wao watamke, walaani. Unaona eh? Sasa lakini tukasema basi iko haja sasa. Chama cha watu wenye albino Tanzania ikasema iko haja ya kumuomba Mheshimiwa Rais, kwa sababu hii ni hali ambayo ni hatari. Watu wake wanaishi kwa kusononeka, watu wake wanaishi kwa uchungu, watu wake wanaishi kwa wasiwasi. Maana haitoshi tu kusema kwamba serikali, watu wenye albino Tanzania waishi kwa amani. Hivi tuishi kwa amani toka 2006? Mauaji yanaendelea, matatizo yanaendelea. Kwa nini sasa isifike mahali rais akasema sasa basi, watu wenye albino mateso kwao mwisho, watu wenye albino kukosa amani kwao mwisho, watu wenye albino kuishi kwa wasiwasi mwisho. Maana pia unaweza ukaishi kwa wasiwasi ukapata pressure, ukafa kwa stroke, kwa sababu hujui hatima ya maisha yako, huelewi. Sasa ni lazima mwenye nchi sasa atamke kama amiri jeshi mkuu. Laiti leo jeshi la wananchi wa Tanzania, kama amiri jeshi mkuu akasema, akapuliza kipenga, mbona Kibiti ilithibitiwa yale mauaji ya Kibiti? Hili la watu wenye albino mbona ndogo jamani? Rais akisema leo basi sihitaji, nileteni hao watu, wanaletwa ndugu zangu. Kwa ndio sababu tukasema tunamuomba Mheshimiwa Rais wetu, kiongozi wetu mahiri, anayetupenda, anayetuwazia mema, akutane na sisi, tutafute mwarobaini wa tatizo hili. Tukikaa na Mheshimiwa Rais tutamueleza, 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 lakini naye atashiba, atasema sasa wanangu, basi natamka hivi kama amiri jeshi mkuu na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuanzia leo watu wenye albino tembeeni kifua mbele, na wale watu ambao wanashukiwa. Unajua ndugu zangu, hata mmoja angeshahukumiwa kunyongwa hadi kufa, hili tatizo lingeishaga. Sasa unaanza kuanzia mauaji yalipoanza, matukio haya yalipoanza toka 2006, ni nani tuliwahi kumsikia mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au mahakama kuu imewahi kutamka kwamba amehukumiwa ndugu fulani bini fulani kifungo cha maisha kwa sababu ya kuchukua au ya kukutwa na kiungo ama mkono cha mtu mwenye ualbino? Wapi?
Haipo.
Lakini hebu leo rais atamke, atamke tu, amwambie mwenye mahakama kwa mama muhimili, niendeshe kesi zilizoko mahakamani, walioko mahabusu kama wapo, sasa endesha haraka, wakihukumiwa. Lakini tunahitaji pia kuona, kujua mtandao huu ulipo, hawa watu wako wapi, walianzia wapi. Unaweza ukatibu huku juu, lakini kidonda kiko ndani kule. Sasa Tafuta kutibu juu, lakini anzia huku ndani.
Wa ngozi, lakini pia upimaji wa macho, utoaji wa miwani, utoaji wa losheni na huduma nyinginezo. Nashukuru sana. Tumesema kwamba tunao wenzetu wao wa Ocean Road ambao wanapima kansa ya ngozi, lakini pia wanapima kansa ya kizazi na tezi dume. Kwa hiyo sasa watu wote sio tu albino, lakini pia wakazi wa mkoa wa Pwani wenye hayo matatizo pia wanakaribishwa kuja kupima. Pia tunayo taasisi nyingine inaitwa Standing Voice, nao pia wanapima kansa ya ngozi. Kwa hivyo natoa wito huu kuwakaribisha wananchi wa mkoa wa Pwani, mkoa jirani pia nao watumie fursa hii kuja kupima afya.
Asante ndugu mtangazaji, kwa jina ninaitwa Joy Maongezi, mimi ni afisa ustawi wa jamii mkuu kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu.
Tuambie labda.
Nashukuru ndugu mtangazaji. Kila mwaka ifikapo tarehe 13 mwezi wa 6 tunaadhimisha kimataifa siku ya kuongeza uelewa kuhusu albino. Kwa hiyo hii imetokana na matakwa ya kimataifa. Kwa hiyo duniani kote tunaadhimisha hiyo siku muhimu sana, lakini lengo kubwa ikiwa ni kutoa elimu au uelewa kwa jamii kuhusiana na masuala mazima ya watu wenye ualbino. Asante. Changamoto ziko nyingi ambazo zinawakabili watu wenye ualbino. Kama tunavyofahamu ya kwamba watu wenye ualbino wamekuwa na changamoto ya ngozi. Ngozi inatokana pia kama tunavyofahamu ya kwamba wasipopata huduma bado wakiwa katika yaani utotoni, kwa maana ya kutambua na kuweza kuwapatia huduma stahiki, wanapata tatizo la kansa ya ngozi. Kwa hiyo watu wenye albino, moja ya changamoto ni hiyo, lakini pia wamekumbwa na changamoto nyingi ikiwemo pia masuala ya unyanyapaa kwenye jamii. Bado jamii haina uelewa kuhusiana na wenzetu wenye ualbino. Kwa hiyo ndiyo maana maadhimisho haya yamelenga hasa kutoa elimu ili kuhakikisha na wao wanapata haki stahiki na wanajumuishwa kama watu wengine wasio na tatizo hili au wasio na ulemavu. Asante. Kuna mambo mbalimbali ambayo serikali imekuwa ikifanya kuhusiana na namna gani tunaondoa hii dhana nzima ya unyanyapaa. Kwa mfano, katika ngazi yetu ya taifa tumekuwa na sera ambazo zimeanzishwa, sera ya taifa ya huduma na maendeleo kwa watu wenye ulemavu, lakini pia tuna sheria yetu, sheria namba 9 ya mwaka 2010. Hii ni sheria ya watu wenye ulemavu. Kwa maana nyingine, watu wenye ualbino ni sehemu ya watu wenye ulemavu. Sheria hizi na miongozo mbalimbali ambayo serikali imeandaa ni kwa ajili pia kuhakikisha kwamba masuala yote ya watu wenye ulemavu wakiwemo watu wenye albino yanatolewa kwa haki, kwa sababu miaka ya nyuma ilionekana masuala ya watu wenye ulemavu yalikuwa ni masuala ya hisani na sio kuwapatia haki stahiki ambazo wanahitaji kuzipata. Kwa hiyo kupitia maadhimisho haya tuna imani kabisa kutakuwa na uelewa mkubwa kabisa wa jamii kuhusiana na kundi hili. Tuko hapa sasa kuiambia umma ya Watanzania kwamba sisi sote kwa pamoja kama tuko katika ngazi ya taifa, maana yake ni kwamba tuandae sera, sheria na miongozo au kuifanyia mapitio kama ipo, kuhakikisha kwamba watu wenye albino wanapata haki zao stahiki. Lakini tunaiambia pia na jamii kwa ujumla kwamba wanahitaji kutowabagua watu wenye ualbino, wanahakikisha kwamba wanatoa haki stahiki kwa watu wenye ualbino, lakini pia wanaacha unyanyapaa kwa kundi hili la watu wenye ualbino. Maongezi.
Mohamed Chanzi, mjumbe wa bodi ya chama cha watu wenye ualbino Tanzania. Shughuli ya leo ni mwanzo tu wa kuelekea kwenye maadhimisho ya watu wenye ualbino Tanzania, lakini sasa hivi tunasema maadhimisho ya kimataifa ya watu wenye ualbino Tanzania, watu wenye ualbino. Na hii